Sur invitation du gouverneur de province du Nord Kivu, Erasto MUSANGA Bahati dit Magufuli, 4000 musulmans de la ville de Goma ont été reçus sur la table pour le ftar dans le soir de ce vendredi 23 Ramazan 1447 Hijri à calendrier islamique, 13 mars 2026 Miladi à calendrier grégorien. La cuisine est très mouvementée par des équipes très dynamiques de services traiteurs. Les musulmans entrent au gouvernorat librement, poliment. Les membres du cabinet du gouverneur, en commençant par le directeur de cabinet, sont habillés comme le calife d'Oman Mascat, les deux vice-gouverneurs avec les membres du conseil théologal des oulémas. À la tête, Cheikh Ahmad Mabange Volcan, le mufti d'entité islamique du Nord Kivu. Plus l'aiguille de la seconde tourne, le bureau du gouvernorat du Nord Kivu, au bord du majestueux lac Kivu, prend la couleur de Médine. C'est l'entrée du Cheikh Erasto Bahati MUSANGA Magufuli. Sa tenue exceptionnelle, le soutane du roi de Bahreïn, pousse les musulmans de saluer son entrée avec les applaudissements.
Vigelegele sana, s'il vous plaît. L'entrée triomphale des deux vice-gouverneurs du Nord Kivu, Son Excellence Willy Manzi et Son Excellence Shadrack Bahati. Wandugu wapenzi, tulete vigelegele tena. Merci beaucoup, tuikale. Erasto mwenye alitualika hapa sie bote. Wandugu, mlete makelele. Vigelegele sana, s'il vous plaît. Liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini, Mheshimiwa Gavana Bahati Musanga Erasto ambaye alitualika hapa. Mupige tena vigelegele sana, s'il vous plaît. Must be.
Le chef d'entité islamique du Nord Kivu, Cheikh Ahmad Mabange Volcan, n'en revient pas car c'est la première fois dans l'histoire de la République démocratique du Congo, une autorité politique, fervent chrétien, invite ses frères et sœurs musulmans pour la rupture avec le jeûne en arabe Ftari, Yahi Ftari.
Kwa furaha kubwa ambayo tunayo, Excellence Monsieur le Gouverneur, avec tout le respect que nous vous devons, tunatoa shukrani za dhati kuweza kusimamisha umma wa Kiislamu mbele ya serikali na serikali kuweza kutukubalia wito mkubwa kama huu. Tunasema tena kwa furaha ambayo tunayo, tutoe takbira. Baada ya takbira tunasoma dua, alafu tunaacha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Al-Fatiha. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana. Ya Rabbi, tunakuomba utupe mema duniani. Fil akhirati hasana, tunakuomba khaira katika akhira. Wa qina adhaban nar, na tunakuomba utuepushe na adhabu ya moto. Wa qina adhab al-qabr, na tunakuomba utuepushe na adhabu ya kaburi. Rabbana taqabbal minna salatana, ya Rabbi utukubalie maombi yetu. Wataqabbal minna duaana, chote tunachokiomba ya Rabbi utujalie, ututakabalie katika mwezi huu wa Ramadhani. Waqina adhab al-qabr wamatta'na bin-nadhri ila wajhika al-karim. Allahumma ighfir abaana, ya Rabbi usamehe wazazi wetu waliotuacha toka watoto. Wa ummahatina, na usamehe wa mama zetu waliotuacha tukabaki na wengine. Allahumma inna nas'aluka al-amna was-salama ala biladina. Ya Rabbi, tunakuomba utupe amani na salama katika mji wetu. Ya Rabbi, tunakuomba utupe amani katika mji wetu. Ya Rabbi, tunakuomba ustiri aibu ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wananchi wote wa Kongo. Ya Rabbi, tunakuomba amani katika nchi yetu. Waliokufa jana, waliokufa juzi na drone na mengineo, ya Rabbi wapokee kwa moyo wa mpungufu, moyo wa huruma, moyo wa amani. Tuzidi kuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala.
Atujalie amani katika dini yetu. Tumeitafuta amani katika hali yote, na leo Mungu ametupatia hiyo amani. Shukrani za dhati kwa uongozi wa nchi, uongozi ambao unasimamiwa na Gavana Erasto pamoja na kamati yote kwa jumla, wanamemba wote wa gouvernement, tunatoa shukrani za dhati. Allah awatie mkono wa kheri, awatie mkono wa baraka, mkono wa nguvu, na atupe mapenzi katika Uislamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
D'une manière calme, sympathique, le pacificateur Cheikh Erasto MUSANGA Bahati Magufuli félicite la cohésion des musulmans de sa juridiction en leur invitant de prêcher l'unité aux autres religions.
Assalamu alaikum. Leo saa hii tuko hapa, mbele ya yote tunashukuru Mwenyezi Mungu mwenye alituwezesha kukutana sisi wote hapa. Ya pili, tunawashukuru nyinyi wote Waislamu wote kwa ujumla wa province ya Nord Kivu kuona leo mlikuya kwa invitation yetu, tunawashukuru sana. Tulipenda siku ya leo tufuturu pamoja, lakini chenye kiliacha tunapenda tuvifanye pamoja, tufuturu pamoja, ni juu ya kuwashukuru, kwani Waislamu walikuwa divisés sana hizi siku zenye zinapita. La fois passée tulikutana na comité, wakatuelezea jinsi watu walishasikilizana, tukasema ni ya mzuri sana, tunapaswa vionesha Waislamu wote kama watu wanapendana. Tutaomba hii comité ya mupya yenye iko ya Waislamu ikuwe ya Waislamu wote, isikuwe ya nusu ya Waislamu, isidiviser Waislamu, bakuwe mtu mmoja.
Allahumma amin.
Tutaomba na Waislamu kwa ujumla wawaunge mkono, kwani hao wenyewe hawezi weza, lakini mkibaunga mkono mwenye nataka leta division katikati yao, mnamuhamakia hizo shida zote, vitu vyote vitaendeka mzuri. Sisi sawa serikali tunafurahia sana Waislamu, kwani Waislamu ni modèle, lakini tunataka waomba kitu kimoja sawa jinsi sisi wote tunaikala hapa, hakuna mtu mwenye anayua kabila yenye anaikala nayo. Batu yote tuyue kama tuko batoto ya Mungu, batu yote tupiganishe ubaguzi wa ukabila. Muma mosquées fasi yote kwenye watu wako na sali, watu wako wanatia mbele upendano, kupendana. Tukipendana katikati yetu, Mungu atafurahi na vitu vyote vyenye tutafanya Mungu atatusaidia ndani. Lakini kama hatupendani, hakuna kitu hata kimoja kenye tutafika huko, kwani tutakuwa pembeni yetu kutakuwa kuko shetani. Mwenyezi Mungu hatakuwa iko pembeni yetu. Watu waache ubaguzi wa ukabila, lakini tunashukuru kwanza Waislamu, mu vitu ya ubaguzi wa ukabila Waislamu haikuwake ndani kidogo.
Allahumma amin.
Kidogo yenye nakuyaka mu Waislamu inadiviser watu, inakuwaka ni intérêt personnel. Kama mtu iko na lazima, kama mtu iko na intérêt fulani anadiviser watu juu ya intérêt yake, lakini Waislamu kwa ujumla mnapendana sana, lakini wa viongozi juu ya intérêt personnel njo wenye wanawaletaka ndani division. Tunashukuru Waislamu kwa upendo yenye mnakuwaka nayo, isikuwe ya Waislamu peke yake, muifikishe ku makanisa zengine. Hizi makanisa zengine za Wakristo, sawa jinsi Waislamu kupendana, na hizi makanisa za Wakristo mubafundishe kupendana.
Kwenye mnakutana nao msoko, kwenye mnakutana nao mubisi, cha kwanza mkwe mnawaambia kupendana ni ya mzuri, watu waache ubaguzi wa ukabila, tupendane, tujenge nchi yetu, kwani nchi yetu ilikumbwa sana na ubaguzi wa ukabila. Kuona leo hii tunafika hapa, hatuna barabara, hatuna manyumba za mzuri, hivi vyote viko lié ku ubaguzi wa ukabila na uongozi mbaya. Ule uongozi mbaya juu ufikie kukenye natafikia, una diviser watu. Bakisha diviser watu, wanabambia hawa ni wa fulani, ni wa fulani, kwani wafike ku intérêt personnel zao. Sasa tunaomba Waislamu mufundishe watu yote, mufundishe Wakristo, muwaambie wapendane sawa jinsi Waislamu wanapendana. Tunawashukuru sana, sie tuko kwenye muko shida, mutualike kwenye viongozi wenu wanawafanyizia vibaya, tuko pale, tuungane, tujenge kwetu, tujenge kwetu na hakuna mtu mwenyeko yule ya mwingine, tujenge kwetu na hakuna mwenyeko chini, tujenge kwetu na tuko égal, juu hakuna kabila yenyeko yule ya yengine na hakuna mtu mwenyeko yule ya mwingine. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana tena sana kuona mlifika, na tunaomba zidi kupendana sawa jinsi mnavifanyaka kama kawaida. Asante sana.
Bamama, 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 mujipigie tena vigelegele sana.
Azan, c'est l'appel au ftar. Le Bilal fait savoir qu'il est temps pour la rupture avec le jeûne. Le gouverneur, les oulama, les mamans, femmes, enfants, ya iftari.
Allahu Akbar.
لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر، يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة، ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة.
Cheikh Amani Kabasha, fervent musulman, haut cadre de la révolution AFC M23, appelle les musulmans à s'activer massivement au changement.
Mwenyezi Mungu ametuelezea kwamba mazuri yanaonekana na mabaya yaonekana. Vitendo kama hivi ni vitendo ambavyo vinaonyesha ya kwamba chama chetu kinaleta mabadiliko mazuri. Liwali na timu yake wamejitahidi ili wamalize shida ambayo ilikuwa katika Waislamu, ambayo inabaki sasa ni sisi Waislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani hata kuja kubadilisha mambo yetu kama sisi wenyewe hatubadilishi. Lakini nilikuwa nataka vile vile kwa jina la Waislamu, nilikuwa nataka kumpatia liwali ng'ombe kwa kitendo ambacho amekifanya leo. Ndugu zangu Waislamu, hatuna mengi ya kuzungumza, tumefahamiana. Ramadhani ni wakati ya kufanya tauba, nafikiri tumefanya. Ramadhani ni wakati ya kusali, tuko ndani ya 10 za mwisho tu tunasali. Lakini vile vile mumeona mambo ambayo yametufikia hapa juzi. Adui angali anajaribu kutuchokoza. Tunaomba nguvu, na hizo nguvu kama vile nawaeleza kila wakati katika misikiti, tunataka vile vile na Waislamu na nyinyi msimame.
Le Coran, c'est le livre saint descendu au ciel pendant le mois sacré de Ramadan, reçu par le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Jafar bin Kantini, il est l'imam provincial. Il va avancer calmement pour approcher les mouftis afin de remettre les cadeaux du Coran au chef de l'exécutif provincial du Nord Kivu, bien sûr sous l'administration AFC M23.
Alipoikamata Nabii Muhammad ndio amezaa hawa wote hapa unaowaona. Kitabu hiki kinafunza wamama wanajitandia, kitabu hiki kinafunza wababa wanavaa kanzu, kitabu hiki kinafunza ndio unaona wazee wanaikaa, afadhali wasinzie, lakini waheshimishe dini ya Kiislamu.
Pendant le moment d'iftar, l'artiste comédien Jassa Jassa, surnommé El Hadj Ousmane Miraj, va agrémenter la digestion.
Ismail, kuya hapa nikwambie.
Président ndio huyo.
Hii dossier yenye mimi nasikia ni dossier yenye haiwezi kuwa dossier ya Waislamu.
Dossier gani tena? Tuelezee si wote tuko au courant.
Sasa aseme Hamza iko na deni ya Saidi, asa anatamfungisha.
Hapana, basi
Aliniita leo asubuhi. Aseme oh, Saidi aisha niandikia décharge za shimama hapa we.
Niko hapa ndio.
Sasa niandikia décharge za mingi.
Ndio.
Mimi natafuta ingia mu viongozi nimfungishe.
Basi jua tena tutafungisha mtu kweli.
Eske Ali iko na kichwa sawa?
Haisikilikani hata kidogo.
Eske mwai mwezi wa Ramadhani Muislamu anaweza fungisha mwenzake?
Haisikilikani hata kidogo.
Jua nini Ali haikuwa anaelewa kama hii ni mwezi mtukufu. Yana sababu kama kufunga ni msamaha.
Ndio.
Msamaha mimi nakwambia. Subira. Unasamehe.
Ndio.
Aijo wanatafungishana ti ku wa polisi ya M23.
Haiwezekani.
Anatenda mfungisha jua nini na kitu tuko mwezi Ramadhani.
Pour ne pas afficher le retard à la prière de l'Aïcha et le Tarawih, Le Magufuli a mis le charroi du gouvernorat à la disposition des musulmans afin de les déposer à leurs mosquées respectives.